Habari za wakati huu mtazamaji wa Ajira Zetu TV, kama unavyojua kuna ugonjwa ambao unasambaa sana hasa katika jiji la Dar es Salaam, na leo nimekuletea dondoo kuhusiana na ugonjwa huo kutoka Wizara ya Afya. Wizara ya Afya imewaasa wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa macho mekundu red eyes, maambukizi ya kirusi kwenye ngozi ya juu ya gololi ya jicho iliyoibuka hivi karibuni. Mkurugenzi wa huduma za tiba Wizara ya Afya Profesa Prof Ruggajo kwa niaba ya mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu, wakati akitoa taarifa ya uchunguzi wa awali ya ugonjwa huo ambao umeripotiwa kuathiri watu wengi nchini. Taarifa za uchunguzi zinaonyesha maambukizi ya kirusi hiki kwenye ngozi ya juu ya gololi ya jicho ni maambukizi yanayosambaa kwa kasi kubwa. Hakuna tiba maalum ya ugonjwa huu na hata bila tiba dalili huisha zenyewe ndani ya wiki 2, amesema Profesa Ruggajo. Dalili ya ugonjwa huu ni pamoja na macho kuwasha, macho kuchomachoma, macho kuuma, macho kutoa machozi na kutoa tongotongo za njano. Pia sisitiza suala la usafi ni jambo muhimu katika kuzuia kusambaa kwa wengine kwa ugonjwa huo. Kutokana na tabia ya ugonjwa huo kusambaa kwa kasi, maambukizi haya huleta mlipuko ambao husambaa kupitia kirusi kwa asilimia zaidi ya 80. Profesa Ruggajo amewashauri wananchi kutotumia dawa zisizo rasmi na ambazo hazijaandikwa na daktari kwa wakati huo na kutotumia dawa za macho anazotumia mgonjwa mwingine. Yaani hapa inakuwa mtu amepata tatizo, ameenda hospitali, na wewe pia baada ya siku mbili tatu jirani yako au ndugu yako na wewe umehisi dalili ya ugonjwa huo, kutumia zile dawa, hiyo kidaktari hairuhusiwi, yani haishauriwi kwa sababu kinga za mwili zinatofautiana. Tuwe makini na kuzidisha usafi ili kuepuka ugonjwa huu kusambaa kwa watu wengine. Tuepuke kufikisha macho, na pia unashauriwa unaporudi katika mizunguko yako ni vizuri kunawa mikono yako kwa sabuni. Basi tukutane wakati mwingine, na usiache kuandika komenti yako hapo chini, na pia usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kwa habari na matukio ya kila siku.